Amma ba'du, tunaendelea na darsa yetu ya aqida katika maudhui ambayo pia tuliendelea nayo jana katika darsa ya jana. Bado tupo katika kuzungumzia sifa miongoni mwa sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo zimethibiti, na jana ilikuwa tunazungumzia sifatu istiwa'i Allahi tabaraka wa ta'ala ala arshihi, sifa ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu ya arshi. Na tukasema haya yamethibiti katika maeneo mengi sana ndani ya Qur'an. Tukanukuu maeneo takriban 7 yanayoonyesha kwamba sifa hii ya Allah kuwa yuko juu ya arshi yake imethibiti katika Qur'an, na tukataja dalili moja katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam katika tukio la Husain, ambapo alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alimuuliza huyu Husain, tukasema ni baba yake na mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Imran. Huyu bwana alikuwa na waungu 7. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza, kam ilahan ta'bud, wewe bwana una waungu wangapi unaoabudu? Akasema mimi nina waungu 7, 6 wako ardhini na mmoja yuko mbinguni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, katika jumla ya hao waungu 7 ni nani unayemwelekea unapokuwa na matatizo? Kwenye dhiki na matatizo na shida zako unazielekeza wapi? Na ni nani unayemwelekea pia katika hao 7 unapokuwa na mahitaji? Akasema kwa hayo namuelekea yule wa mbinguni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, achana na hao 6, mkusudie mmoja huyu ambaye yuko mbinguni ambaye ni Allah tabaraka wa taala, alafu nitakufundisha dua ambayo ukiisoma itakufaa. Lakini ashahidi fil mawdhu ni kwamba huyu bwana pamoja na kwamba alikuwa ni mushrik, anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anaelewa bil fitra, kwa maumbile kwamba Allah yuko juu. Kwa hiyo hii ikazingatiwa nayo ni dalili katika dalili za kuthibitisha uluwullah subhanahu wa ta'ala, ule ujuu kwamba Allah tabaraka wa taala yuko juu. Leo tutaanzia pale tulipoishia katika dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha huyu bwana, akamwambia awe akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema, Allahumma alhimni rushdi wa qini sharra nafsi, ewe Allah nielekeze uongofu wangu, nielekeze katika uongofu na unikinge na shari za nafsi yangu. Tuliishia hapo na leo tunaondokea hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa fima nuqila min alamati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi fil kutubil mutaqaddima annahum yasjuduna bil ardi wa yaz'umuna anna ilahahum fis samai. Wa rawa Abu Daud fi sunanihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala inna ma bayna sama'in ila sama'in masiratu kadha wa kadha, wa dhakara al-khabara ila qawlihi wa fawqa dhalika al-arshu wallahu subhanahu fawqa dhalika fahadha wama ashbahahu mimma ajma'a as-salafu Rahimahumullah ala naqlihi wa qabulihi wa lam yata'arradu liraddihi wala ta'wilihi wala tashbihihi wala tamthilihi. Mpaka hapo ndiyo matni ya darsa yetu ya leo. Tufahamu sasa makusudio ya matni hii. Pale aliposema al-muallif rahimahullahu ta'ala wa fima nuqila min alamati an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama wa ashabihi, maana yake na katika jumla, wa fima nuqila, na katika jumla ya mambo yaliyonukuliwa, maana yake katika vitabu vilivyotangulia, min alamati nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi, katika jumla ya alama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wa ashabihi, na alama za masahaba wake, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametajwa katika vitabu vilivyotangulia, na pia zimetajwa baadhi ya alama za masahaba wake vile watakavyokuwa kabla ya ujio wao. Na ndiyo maana Mayahudi walikuwa wanamjua sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika tarikh ya kuhamia Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina, nitaje kidogo eneo hili kwa umuhimu wake, linaweza likasaidia katika kuyafahamu au kuyaunganisha maana vizuri sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kile kipindi cha Maka cha ad-da'watu sirriya, wakati anafanya dawa ile ya siri ya kumwendea mtu mmoja mmoja, moja katika maeneo aliyokuwa akiyatumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa ni mawasimul hajj, ile misimu ya hija. Unaweza ukashangaa kama hujaelewa kwamba hija vipi na Mtume bado ndio hajapewa utume au kapewa utume ndio mwanzo wa utume. Ibada ya hija ilikuwepo hata kabla ya mab'athi nabii sallallahu alaihi wasallam. Ibada ya hija ni kongwe tangu Nabiiullah Ibrahim alipoamrishwa na Allah kunyanyua kuta za nyumba tukufu Al-Kaaba, na Allah akamuamrisha baada ya kukamilisha ujenzi ule kwamba waite watu, waadhin fin nasi bilhaji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq ila akhir al-aya. Baada ya kuwa wamekamilisha ujenzi, Allah alimwambia Nabiullah Ibrahim watangazie watu ibada ya hija. Kwa hiyo ibada ya hija hata zama zile za jahilia wanaifahamu na wanafanya, lakini ibada yao ilikuwa imechanganyika na shirki. Kwa sababu moja katika malengo ya ibada ya hija ni kudhihirisha upweke wa Allah tabaraka wa taala. Katika malengo makuu ya hija idharu tauhid. Ndio maana ma shuria at-tawafu bil bait illa liiqamati dhikrillah, kama ilivyokuja katika nas. Haikuwekwa ibada ya tawafu isipokuwa kusimamisha utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kudhihirisha upweke wa Allah tabaraka wa taala katika kustahiki kuabudiwa. Wao mushrikun ahlul jahiliya walikuwa wanafanya ibada ya hija, lakini hija yao imechanganyika na shirki. Na ndiyo maana imenukuliwa katika talbia zao. Talbia ni yale maneno wanayokuwa wanaraddid, wanayarudia na kuyataja mahujaji baada ya kuwa wamehirimia. Utaji wao inakuwa ni labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Na hii ni kutangaza upweke wa Allah.
Tumekuitika Mola wetu, tumekuitika, tumekuitika hali ya kuwa tunashuhudia kwamba hauna mshirika. Hakika himdi zote na ufalme ni wako hali ya kuwa hauna mshirika. Hii ndiyo dhikri wanaoizungumza mahujaji. Wao kwa kuwa walikuwa wanaamini katika shirki, kama tulivyoona habari ya Husaini babake na Amru ibn Husain, yeye alikuwa na waungu 7. Sasa wanaamini yupo mmoja, lakini anao wenzie kwamba huyu mmoja hatoshelezi. Ndio maana mtu ana mungu wake wa biashara, ana mungu wake wa kilimo, ana mungu wa safari, ana mungu wa vita, ana mungu wa maradhi, kwa sababu huyu mmoja hatoshi. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowatangazia la ilaha illa Allah, na walikuwa wanaelewa maana ya la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna wa kukusudiwa kwa kila jambo isipokuwa awe ni Allah. Walistaajabu na kuona huyu mmoja atatutosha vipi? Mtu ana waungu wake 10, 15, 20, bado ana matatizo. Sasa vipi huyu mmoja atatutosheleza? Aja'ala al-alihata ilahan wahida. Ndio maana waliuliza kwa mshangao, vipi huyu Muhammad anataka afanye mkusudiwa awe mmoja tu? Anatutosha vipi huyu mmoja? Fikra zilikuwa hivi. Kwa hiyo hata katika talbia zao walikuwa wanasema labbaik Allahumma labbaik, labbaika la sharika laka labbaika illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malak. Wanathibitisha na waungu wao kwamba wanashare pale katika kustahiki kuabudiwa. Labbaik Allahumma labbaika, tumekuitika ewe Bwana wetu, tumekuitika. Labbaika la sharika lak, tumekuitika hali ya kuwa tunaamini hauna mshirika, illa sharikan huwa lak, isipokuwa yule mshirika ambaye ni wako. Angalia maneno sasa, hauna mshirika isipokuwa yule mshirika wako ambaye umemmiliki wewe na alivyovimiliki yeye. Kwa hiyo wanaweka share ya waungu wao. Almuhim. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoanza da'wa yake ya siri, akawa anatumia fursa za misimu ya hija, kwa sababu kuna watu wageni wanakuja kutoka nje ya Maka. Watu wa Maka wamemkataa, wanampiga vita, hawamsikilizi. Lakini anajua kuna hawa wageni ambao wanakuja kutoka nje ya Maka, awafikishie la ilaha illa Allah, huenda wakaamini. Na kweli walikuwa watu wanamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaathirika na maneno ya haki, wanasilimu. Kwa hiyo wanaondoka, akisilimu mtu mmoja ametoka huko alikotoka, anakwenda tayari huyo ni mjumbe. Na Uislamu ndugu zangu ni iman kisha da'wa. Kwa hiyo walipokuwa wanamwamini Mtume, alafu wanakwenda na wao kulingania. Mwaka unaofuata wanakuja waumini wengine, au wanakuja watu ambao tayari wamesikia habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu ukawa unaenea katika sura kama hiyo. Na vingunge wa Maka walipoona Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaweza akafanikiwa katika sura kama hii, wakawa wanaweka wajumbe wao kwenye viunga vya mji wa Maka. Kwa hiyo wale wageni wanapokuja wanakutana na watu kwenye mipaka au viunga vya mji wa Maka, wanawatahadharisha na mtu anaitwa Muhammad kwamba bwana, wewe unakuja Maka, wewe ni mgeni, sisi ndio wenyeji hapa Maka. Kuna bwana mmoja amezuka anajiita mtume, sisi tunamjua vizuri huyo bwana ni mwenda wazimu, usimsikilize. Alafu ni mchawi, ukimsikiliza tu maneno yake anakuathiri, anakuroga na maneno yake. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanaingia Maka, wakimsikia Muhammad sallallahu alaihi wasallam akijinadi wanaziba masikio yao, ndio yule tuliyeambiwa. Lakini kuna watu wenye akili timamu sema, vipi akili zangu ni muazime mtu mwingine, wacha nimsikilize alafu nitahukumu mimi. Wakisikiliza da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni da'wa ya fitra ya kimaumbile, wanamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, da'wa yake inawaathiri. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa akiwalingania.
Na wakasilimu watu wengi kupitia dawa hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ya siri. Sasa nakuja munasaba wa kusema maneno haya. Mayahudi, nakuja kwenye mnasaba katika alama zilizotajwa za Mtume na masahaba wake ambao ndio mati tunaisoma. Mayahudi walikuwa wanamfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafahamu ujio wake kwamba atakuja mtume wa mwisho, kwa sababu amebashiriwa hata ndani ya Qur'an. Nabiyullah Isa alayhi salatu wasalam ameeleza hivyo, Allah amenukuu habari zake katika Qur'an. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ndio huyu Muhammad. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akabashiriwa ujio wake na Nabii Isa. Kwa hiyo wanazo taarifa, na ndio maana wakaitwa ahlu kitabi, yani ni watu ambao wana asili ya muongozo kutoka kwa Allah. Sasa maandiko yanaonyesha atakuja mtume wa mwisho. Na kwa kuwa Bani Israil walipendelewa, manabii wengi wametokana na Bani Israil, lakini wao hawakunufaika nao kwa sababu hawakuwaamini. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza haya, afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Kila walipojiwa na mtume, na mtume huyu anatokana na wao, kundi kubwa la mitume waliwakadhibisha na kundi lingine waliwaua. Kwa hiyo Mayahudi ni qatalatul anbiya, ni watu ambao wameua manabii wengi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa walidhani kwamba upendeleo huu wa kuteuliwa mitume na manabii wengi katika wao, kwamba hata huyu wa mwisho atakuwa ni katika wao. Kwa hiyo wakawa na matumaini makubwa kwamba huyu mtume wa mwisho huyu Ahmad anayetajwa kwenye vitabu atakuwa ni katika Bani Israili. Na hapa ndio ufahamu kwa nini Mayahudi walimkataa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini walimpinga? Hasadan min indi anfusihim, kwa sababu ya husda tu. Kwa nini awe ni Mwarabu basi? Kwa nini sio Myahudi? Mbona manabii wengi wametokana na Mayahudi, kwa nini huyu wa mwisho sio Myahudi? Sasa habari zake ziko kwenye vitabu, na Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya dawa ya muda mrefu mpaka alipoamrishwa kuhama kwenda Madina, watu wa sira wanaandika kwamba watu wa Madina walikuwa na shauku ya kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alifunga nao mkataba. Walikuja katika haji watu kutoka Madina, baadhi ya watu wa tarehe wanaeleza walikuwa ni kikao kimefanyika usiku Mina usiku, na baadhi ya wale waliokwisha kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia Mtume, tunaomba uje kwetu, ardhi ya Maka imekuwa tena sio rafiki kwako, na sisi tunachukua ahadi ya kukuhami na kukulinda kuliko nafsi zetu na familia zetu. Mtume akawaahidi kwamba atahamia Madina. Kwa ahadi ile wakawa wanamsubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa shauku kubwa sana, mpaka ilikuwa wanatoka kwenye viunga vya mji wa Madina, wakati huo inaitwa Yathrib, kabla Mtume hajahamia kule ikiitwa Yathrib. Wanasubiri mpaka jua likizama, wanaona leo hayupo, wanarudi majumbani mwao kwa hamu kubwa walionayo kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata mpaka ilipotimia siku ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasemekana kulikuwa na Myahudi. Watu wa Madina ni wakulima, ardhi ya Madina ni ardhi ya mitende. Alikuweko Myahudi mmoja yuko shambani kwake juu ya mitende amepanda, akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo anaingia katika mji wa Madina akiwa amesuhubiana na nani? Na Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu warda, sahiba wake. Akamtazama, akayaona baadhi ya mambo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajua huyu ndiye Na kwa kuwa mji wa Madina taarifa za ujio wake zipo, lakini ni lini wakati gani hawajui. Akapaza sauti kuambia watu wa Madina. Unajua mtu akiwa juu akipaza sauti inaenea sehemu kubwa, kwamba yule mtu wenu mnayemsubiri amekuja, anaingia. Kwa hiyo wakatoka watu wa Madina makundi kwa makundi, wanakwenda kumlaki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika jumla ya watu walitoka watu wa Madina na Mayahudi wanataka kuthibitisha ndiye. Kwa hiyo wakawa wanamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam utazamaji wa umakini sana, yani wanakagua zile alama zake, mtazama mpaka wanaulizana baadhi, ahuwa huwa hivi ndiye? Yani wewe ukitazama yani vile vigezo ulivyo navyo ukivitazama ndiye? Sema ndiye. Mmoja anamuuliza mwenzie, fama mawqifuka minhu, kama ndiye hebu niambie wewe msimamo wako ni upi? Sema adawatuhu ma bakitu, mimi msimamo wangu nitamfanyia uadui mpaka pumzi yangu ya mwisho. Wanamfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ashahid ni kwamba wafima nukila, tunarudi katika kitabu chetu, wafima nukila, na katika jumla ya yale yaliyonukuliwa, min alamati nabii sallallahu alayhi wasallama wa ashabihi, katika alama za Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake, fil kutubil mutaqaddimati, katika vitabu vilivyotangulia, yani vilivyoitangulia Qur'an. Alama miongoni mwa alama zilizonukuliwa, annahum yasjuduna bil ardi, kwamba Mtume na wafuasi wake katika alama zao wao husujudu ardhini, yani wanaweka mapaji yao ya uso juu ya ardhi wakisujudu, yani mfumo wa ibada yao uko hivyo. Sio hivyo tu, wayazumuna anna ilahahum fi sama, na wanadai kwamba Mungu wao yuko juu. Hii imethibiti katika vitabu vilivyotangulia. Lakini sasa athari hii inatajwa anna hadha al-athara min al-israiliyat, athari hii iliyotajwa ambayo tumeisoma hii matni ni katika habari ambazo ni Israiliyati, ni katika habari zilizopokewa kutoka kwa Bani Israili. Na sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kwamba Bani Israili tusiwasadikishe wala tusiwakadhibishe. Tunapokuwa na nas na dalili kutoka katika Qur'an na kutoka katika Sunna inatutosha, hatuna sababu ya kunukuu habari zao. Naelewa vizuri hapo. Kwa hiyo usiichukue hii matni na hii taarifa kama vile ndiyo dalili muhimu ya kutegemea katika kuthibitisha uluullahi tabaraka wa taala. La, hii kwa nini basi mtunzi wa kitabu ameitaja mimbabil istinas lal i'timad, sio kwamba anaitegemea kama ndiyo hoja ya msingi. Imenukuliwa tu, ameitaja mimbabil maarifa, ujue tu, japokuwa ni katika Israiliyati. Hadha al-athar min babil israiliyati fihi wasfu hadhihi al-ummati biannahum yasjuduna fil ardi wa yaz'umuna anna ilahahum fis samaa, fafihi anna aqidata hadhihi al-umma ithbatu al-ulu wa anna Allah subhanahu wa ta'ala fis samaa. Ameileta mtunzi wa kitabu nasi hii, japo usahihi wake ndo kama hivyo nilivyokueleza, lakini ameileta katika kuonyesha kwamba aqida, itikadi ya umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wanaitakidi Allah tabaraka wa taala yuko juu. Wa hadha min al-israiliyat allati nahnu fi ghinan anha bikitabi rabbina wa sunnati nabiyihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba hii ni katika Israiliyati ambayo sisi hatuitegemei sana kwa sababu tunacho kitabu cha Allah inatosha, Na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zinatosha. Walakin la'alla al-muallif rahimahullah dhakarahu min babil isti'nas faqat. Mtunzi wa kitabu ameitaja tu kama nyongeza yastaanisu bihi basi, lakini sio ndio nafsi ambayo inategemewa. Warawa Abu Dauda fi sunanihi, na amepokea al-Imamu Abu Daud katika sunani yake, sunani Abi Daud, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake amesema, inna baina sama'in ila sama'in masiratu kadha wa kadha, kwamba hakika inna ma baina sama'in ila sama'in, hakika umbali uliopo baina ya mbingu mpaka mbingu nyingine, masiratu kadha wa kadha, ni mwendo kadha na kadha. Wa dhakara al-khabara, kisha akataja habari zinazoelezea masala yanayoeleza umbali wa mbingu mpaka mbingu nyingine, maneno marefu sana, ila qawlihi, mpaka katika maneno yake pale aliposema wa fawqa dhalika al-arsh, na juu yake ndiyo pana arsh. Manake ametaja hadithi imetaja mbingu moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, na umbali uliopo baina ya mbingu na mbingu. Mwisho akataja kwamba juu yake sasa ndipo pana arsh. Wallahu subhanahu fawqa dhalika, na Allah yuko juu yake sasa, juu ya arsh. Usisahau kwamba tunataja dalili zinazothibitisha uluwullah, kwamba Allah yuko juu, wa annahu ala arshihi istawa. Hadithi hii vile vile ambayo ameitaja Abu Dauda katika sunani yake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema baina ya mbingu mpaka mbingu nyingine kuna mwendo mrefu kadha wa kadha, na kwamba juu yake ndiyo kuna arshi na Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi. Hadithi hii ni hadithi ambayo vile vile si hadithi sahihi, lakini pia wametaja wanawazuoni muhaqiqun kwamba ahadithi zote ambazo zimekuja katika kuhadidi masafa yaliyoko baina ya mbingu na mbingu zote ni dhaifu, kwamba hazikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kule kubainisha kwamba kutoka mbingu moja mpaka mbingu nyingine ni mwendo au ni umbali wa mwendo wa miaka 500 am, miaka 500 kutoka mbingu moja kwenda mbingu nyingine ni mwendo wa miaka 500. Hivyo hivyo mpaka mbingu ya saba. Ahadithi hizi muhaqiqun wanasema hazijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zote ni hadithi dhaifu. Mwisho wa kitabu Tauhid ambacho ni cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, ameitaja hadithi hii ambayo ni hadithi ya Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, na hadithi nyingine mfano wa hizi, allati fiha dhikru al-masafati allati baina as-samai wal ard, hadithi zinazotaja masafa yaliyoko baina ya mbingu na ardhi, wa annaha 500 amin, na kwamba ni mwendo wa miaka 500. Wa dhukira ma baina kulli sama'in wa samaa, ikatajwa vile vile umbali ulioko baina ya mbingu na mbingu nyingine. Wa anna dhalika 500 am, kwamba nayo ni umbali wa miaka 500. Wa anna kathfa kulla sama'in 500 am, na kwamba vile vile upana wa mbingu kama inapimwa kwa upana wake au kwa kutazama uzito wake ni miaka 500. Wa anna fawqa as-samai bahrun, na kwamba juu ya mbingu kuna bahari.
Ma baina asfalihi wa a'lahu 500 am, na hiyo bahari kutoka chini mpaka juu yake ni miaka 500. Wa anna fawqa dhalika al-kursi, na juu ya hiyo bahari ndio kuna kursi. Wa fawqa al-kursi arshur rahman, juu ya kursi ndio kuna arshi ya Allah tabaraka wa taala. Wa anna Allah tabaraka wa taala fawqa dhalika al-arsh, na kwamba Allah yuko juu ya arsh. Ziko ahadithi zimeeleza vitu kama hivi, lakini ndio kama tunavyosema kwamba hadithi hizi zina illa, si ahadithi ambazo wamezisahihisha ulama wataalamu wa hadithi. Lakini mfahamu kitu kimoja kwamba wanawachuoni hasa wa fiqhi na masala ya aqida wao si mabingwa katika elimu ya hadithi. Anaweza akataja hadithi kwa kuwa tu kuna sehemu anaikusudia maudhu'ul istishhadi min alhadith, lakini hawana iltizamu kwamba atanukuu hadithi zote ambazo ni sahihi tupu. Kwa hiyo ukirudi katika vitabu vya fiqh unaweza ukakuta imetajwa hadithi kama ushahidi wa masala fulani, lakini ukifuatilia katika vitabu vya ahadithi zilizokuwa sahihi unaweza ukakuta kwamba wanachuoni wa hadithi wanasema hadithi hii ina illa. Haya ni mambo lazima muelewe kwa sababu ni masala ya kielimu. Na maana yake nini sasa? Usije ukakurupuka ukanukuu hadithi katika vitabu ambavyo sio hasa mahala pake, alafu wewe ukasimama nayo, tukikuuliza unasema hii nimeikuta katika kitabu. Kitabu gani? Al-Mughni Ibn Qudama. Sio kitabu cha hadithi. Umeelewa masala hayo? Kwa hiyo lazima urudi pahala sahihi. Lakini pia kabla ya kustashhid na hadithi pia ni lazima ufuatilie katika usahihi wa hiyo hadithi. Kama hadithi hii ni sahihi, wale wataalamu wenye fani zao wamethibitisha juu ya usahihi wake. Lakini nimewahi kusema pia kitu kimoja, kwa sababu wakati mwingine wale awamu, wale watu wa kawaida wasiokuwa wasomi, bado pia neno hili kwamba hadithi dhaifu ni tatizo kwa watu. Inaitwa hadithi alafu dhaifu. Maana tukisema hadithi na maneno ya Mtume, sasa maneno ya Mtume yanakuwa dhaifu, ya kwako ndio sahihi. Hii ni bahari ndefu. Yanaweza kuwa ni maneno sahihi, lakini sanadi yake, wapokezi wake, tukifuatilia tunakuta ndani ya yale maneno kuna fulani, huyu fulani anatuhumiwa, habari yake haiwezi ikapokelewa tukaifanyia kazi hata kama ni kweli. Nilikuelezeni siku moja nikakupeni mfano, wako watu ambao wakituletea taarifa mpaka ujiridhishe kwa mtu mwingine, japo habari hiyo ni kweli, ukifuatilia kwa mtu mwingine inathibitika ni kweli, ila kwa hivi tunavyomjua fulani sio mtu wa kuchukua habari kwake. Na kuna mtu mwingine akizungumza habari, we nenda kaeleze tu, wala hauna wasiwasi. Sasa haya yapo katika fani au katika elimu ya hadithi. Tayib. Asema fahadha wama ashbahahu mimma ajma'a salafu rahimahumullah ta'ala ala naqlihi. Fahadha, hadithi hii aliyoitaja mtunzi wa kitabu hii tuliyoisoma, wama ashbahahu, na hadithi nyingine zinazoshabihiana na hii, imma katika vile vile na aya katika Qur'an. Dalili hii anaposema fahadha, tunasema dalili hii tuliyoisoma, wama ashbahahu, na zile zinazofanana na dalili hii, imma katika Qur'an au katika Sunna, ambazo zinathibitisha sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema mimma ajma'a salafu rahimahumullahu ala naqlihi, ni katika vitu au ni katika jumla ya dalili ambazo as-salafu salih, wema waliotangulia, ajma'u ala naqlihi, wamekubaliana juu ya swala la kuzinukuu na kuzipokea na kuzifikisha. Maana yake Hakuna shaka katika hilo. Fahadha, dalili hii inayothibitisha sifa za Allah, na katika sifa tunayozungumza hapa tunazungumzia sifatul istiwa'i ala al-arsh, sifa ya kuthibitisha kwamba Allah yuko juu ya arsh. Dalili hii na nyingine mfano wake, imma katika Qur'ani au katika Sunna. Katika Qur'ani mathalan, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, na adilla nyingine zinazothibitisha kwamba Allah yuko juu, aamintum man fi samai ay yakhsifa bikumul arda fa idha hiya tamur, na adilla nyingine mfano wa hizi, mimma ajma'a salaf, ni miongoni mwa dalili ambazo wema waliotangulia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabi'un, tabi'u tabi'in, ajma'u ala naqlihi, wamekubaliana kwamba dalili hizi ni sahihi, zinukuliwe na zifikishwe na zifundishwe. Ajma'u ala naqlihi wa qabulihi, na wamekubaliana pamoja na kuzinukuu pia na kuzikubali. Walam yata'arrad liraddihi wala ta'wilihi wala tashbihihi wala tamthilihi. Walam yuta'arrad liraddihi, wala hakukujitokeza, yani hakuna aliyejitokeza kuzikataa au kuzirejesha dalili hizi. Kuzikataa, arraddu manake ni kuzikataa na kuto kuzipokea. Alafu wala taawilihi, wala kuzifanyia taawili. Taawili kama tulivyosoma katika darsa zilizotangulia ni sarfu lafdhi an dhahirihi bighairi dalil, ni kuligeuza tamko ukalitoa katika maana yake sahihi na ukalipachika maana mengine pasina kuwa na dalili, kama vile ambavyo Arrahmanu ala al-arshi istawa, watu wa batil wakaifasiri istawa bimaana istaula. Hii ni sarfu al-kalima an dhahirihi bighairi dalil, ni kulitoa neno katika maana yake halisi ukalipachika maana mengine pasina kuwa na dalili, pasina kuwa na dalili kilugha, pasina kuwa na dalili kiurfu, pasina kuwa na dalili ya kisheria. Kwa sababu ukisema istawa kwa maana istaula haipo hata katika lugha ya Kiarabu. Na tulisema istaula maana yake ni kukitwaa kitu kwa nguvu. Sasa ukifasiri kwamba Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehma ameitwaa arshi kwa nguvu, maana kutoka kwa nani? Kwa hiyo inakuwa ni tafsiri batil, na tuliona zile maani zilizokuwa sahihi za neno istawa. Wala taawili. Kwa hiyo tunaposema neno taawil maana yake kulifasiri tamko tafsiri isiyokuwa sahihi. Wala tashbihihi, wala pasina kuyashabihisha maandiko na dalili ambazo zinataja sifa za Allah, sisi tunazithibitisha wala hatuzishabihishi. Kwa nini hatuzishabihishi? Kwa sababu Allah Jalla wa Ala anasema walam yakul lahu kufuwan ahadun, na anasema vile vile laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Na aya nyingine mfano wa hizo ambazo zinakataa kumithilishwa sifa za Allah na kingine chochote. Kwa hiyo wala tashbihihi, na pasina kuzishabihisha, wala tamthilihi, pasina kuzimithilisha, kuzifananisha. Bal qabaluhu kama jaa anillah, bali wema waliotangulia hao salaf ridwanullahi alayhim, qabaluhu, wamezipokea dalili hizi kama jaa anillah wa an rasulillah, kama zilivyokuja kutoka kwa Allah na kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lam yashukku fi dhalik, hawakutilia mashaka yoyote katika dalili zinazoonyesha sifa za Allah. Walam yattakhidhu walam yatadakhalu biafhamihim wa uqulihim, wala hawakuingia katika kuzielewa hizi dalili kwa fahamu zao na akili zao. Yani ni makosa ndugu zangu kutumia akili yako katika kuifahamu, yani kuifanya akili iwe ndiyo hakimu katika kuthibitisha au kukanusha sifa za Allah. Nusus za kisheria Sisi wote tunajisalimisha kwenye dalili. Yaani akili zetu sio kipimo cha kwamba itakuwa ni sahihi au sio sahihi, bali dalili ndiyo kauli ya mwisho. Ikithibiti dalili, sisi wote tunajisalimisha kwenye dalili. Kama ni dalili ya Qur'an, hatutii mdomo. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Jukumu letu sisi ni kufahamu ma maana stawa, sio kaifa stawa. Vitu viwili tofauti. Kuna kufahamu maana na kuna kufahamu namna. Sisi wajibu wetu ni kufahamu nini? Maana ya neno istawa. Tukishafahamu tunakuwa tumeielewa dalili kwamba Allah ametufahamisha hivi. Wala hatushughuliki kutafuta sasa namna. Kaifiyatu istiwaihi ala al-arshi, hii sisi haituhusu. Kwa nini? Kwa sababu hakutuambia. Wala yaqisuna Allah jalla wa ala bi khalqihi, wala wema waliotangulia hawampimi Allah na kumlinganisha na viumbe vyake, bali ya'taqiduna anna Allah a'zamu min kulli shay. Wema waliotangulia waliitakidi kwamba Allah ni mtukufu kuliko kila kitu, fala yuqasu bi khalqihi, hafananishwi halinganishwi na viumbe vyake. Fayuqala hadhihi sifatu almawjuda, mtu akasema sifa hizi mawjudatun fil makhluqin. Tatizo, shubha, utata unaowaingia wanaopata tabu kwenye sifa za Allah ni pale wanaposema sifa hizi wanazo viumbe, tukizithibitisha kwa Allah maana yake tumemfananisha na viumbe vyake. Hii ndiyo shubha, ndiyo utata ulipo. Lakini utata huu hakuna sababu ya kuwepo kwake. Siku zote tunasema wewe amini tu kwamba Allah anasikia, Allah anaona, Allah yuko juu, inakutosha na si muhali kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukasema nikithibitisha anasikia anaona, nimemfananisha na kiumbe kwa sababu viumbe pia wanasikia na wanaona, hapo utazikataa sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala na utakuwa umepata shida. Zichukue dalili kama zilivyokuja, uzielewe, uzithibitishe hivyo khalas. Kwa hiyo shubha ni hiyo kwamba tukizithibitisha sifa hizi kwa Allah, faqad shabbahnahu bil makhluqin, tutakuwa tumemshabihisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe. Lakini majawabu ni kwamba la tashabuha baina sifati al-khaliq wa sifati al-makhluqin, hakuna kufanana kati ya sifa za muumba na sifa za viumbe. Kama annahu la tashabuha baina dhati al-khaliq wa dhawati al-makhluqin, kama ambavyo hakuna kushabihiana baina ya dhati ya Allah na dhati ya viumbe, pia katika sifa ni hivyo hivyo, hakuna kufanana. Ukielewa msingi huu utapita vizuri sana katika mlango wa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ili tukamilishe maudhui haya katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu maudhui inayofuata hapa itakuwa ni kutaja sifa nyingine, ithbatu sifati al-kalam. Hivi sasa tunazungumzia sifatu istiwa'illahi ala al-arsh. Tumalizie na masala haya au hii athar ambayo imenukuliwa, inanasibishwa na al-Imamu Malik ibn Anas radiyallahu anhu, imamu dari al-Hijra. Suila Malik ibn Anas. Hii ni unwani mpya lakini ni fupi na ni takmila, inakamilisha sifa hii ambayo tunaisoma. Kwa hiyo tuikamilishe, ambayo ni imepewa unwan faslun fi anna al-khawla fi masta'thara Allah bi'ilmihi bid'atun. Faslun fi anna al-khawla fi masta'thara Allah bi'ilmihi bid'atun, kwamba kuingia al-khawd maana yake ni kuingia ndani zaidi. Masala haya au athari hii inaonyesha anna al-khawda, Kwamba kuingia ndani zaidi, kuchimba na kupekua, fi masta'thara Allahu biilmihi, katika yale mambo ambayo Allah mwenyewe ndiyo mwenye elimu nayo peke yake, bid'atun, jambo hili ni bid'a. Yani kushughulika na kutaka kupekua, kuyajua mambo ambayo Allah ilmu yake hakuiweka kwa wanadamu, jambo hili ni uzushi katika masala ya kiakida. Qala al-musannif rahimahullah, su'ila al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah faqila ya Aba Abdillah, ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, kayfa istawa? Faqala al-istiwa'u ghayru majhulin wal-kayfu ghayru ma'qulin wal-imanu bihi wajibun was-su'alu anhu bid'atun. Thumma amara birrajuli fa ukhrija. Maana ya maneno haya, hii athar ni ya al-Imam Malik. Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala wa radiya an, anajulikana kuwa ni imamu daril hijra, ni mmoja katika maimamu wanne. Imamu Malik ibn Anas ni mwanachuoni mashuhuri sana katika wanawachuoni wa mji wa Madina, bali imepata kusemwa wakati wake kwamba la yufta bil madinati, la yufta wa Malik bil Madina, hakuna anayekuwa na ruhusa ya kutoa fatwa hali ya kuwa Imam Malik yupo katika mji wa Madina, kwa wingi wa ilmu aliyokuwa nayo na ucha Mungu wake na kudhibiti kwake masaili makubwa ya kielimu. Siku moja akiwa kwenye halaka yake kama hivi kwenye darsa, alikuja mtu mmoja akauliza, akanyosha mkono akaomba kuuliza, akasema ya Aba Abdillah, ewe Abu Abdallah, akimkusudia Malik, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Kana kwamba anasema aya hii pale Allah anaposema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, kaifa stawa, amekaakaaje Allah kwenye arshi yake? Zingatia swali, hakuuliza ma maana stawa, ameuliza kaifa. As-su'alu anil kayfiyya wa laysa anil maana. Anauliza kuhusiana na namna ya uwepo wake Allah juu ya arshi yake, sio maana ya Allah kuwa juu ya arshi. Tunatofautisha. Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, kaifa istawa? Faqala al-Imam Malik rahimahullah ta'ala, al-istiwa'u ghairu majhulin. Katika baadhi ya riwaya al-istiwa'u ma'lum, kwamba hili neno istawa, al-istiwa'u, neno hili katika lugha ya Kiarabu ghairu majhulin, sio katika maneno yasiyojulikana. Yani wewe unajua, na watu wote wanaofahamu lugha ya Kiarabu ukisema neno istawa linajulikana. Kwa hiyo na huyu kama tulivyosema hakuulizia kuhusu maana ya neno istawa, wa innama sa'ala anil kayfiyya, yeye aliuliza ile namna, nisifie namna yake ya istiwa. Lakini majawabu ya Imamu Malik yanaonyesha kwamba sisi hatukukalifishwa kujua namna, si jukumu letu kujua namna.
Sisi jukumu letu ni kuelewa maana yake ni nini. Ndio akamwambia al-istiwa'u ghairu majhuli, ni jambo ambalo yani si katika mambo majuhuli yasiyojulikana. Wal kaifu ghairu ma'qulin, na ile namna sio katika mambo yanayojulikana. Ile namna ya uwepo wake juu ya arshi hilo halijulikani. Kisha akasema wal imanu bihi, lakini kuamini anna Allaha istawa ala al-arsh wajibu, jambo hilo ni lazima. Kwa nini ni wajibu? Kwa sababu Qur'an imeeleza hivyo, na sisi tunaamini Qur'an muhkamihi wa mutashabihihi. Tunaiamini Qur'an, zile ayatun muhkamat na ayatun mutashabihat tunaziamini zote. Ndio akamwambia wal imanu bihi wajibun, kuamini ni lazima kwa sababu ni maneno ya Allah ameeleza arrahmanu ala al-arshi istawa. Wasualu anhu, lakini kuulizia sasa ile namna ya uwepo wake Allah juu ya arshi yake, jambo hili ni bid'a, ni uzushi. Kwa nini ni uzushi? Kwa sababu maswali ya namna hii hayakuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kipindi cha masahaba, na hawa ndio wamenukuu sheria kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Mtume amethibitisha na masahaba wakathibitisha kwamba kila tunachokihitajia katika dini amefanyaje? Amefikisha na kubainisha. Na angalia, subhanallah, katika hikma ya Allah kuhakikisha Mtume anatufikishia dini ikiwa kamili, wakati mwingine anamsahaulisha ili watu waulize, hukumu ijulikane, ili baadaye ikitokea sisi tunasahau tuwe tumejua namna gani tufanye. Mfano katika swala imetokea Mtume sallallahu alaihi wasallam ameswali swalati al-asr rakaa mbili tu, alafu akatoa salamu akakaa. Sahaba anamuuliza Rasulullah, swala imepunguzwa umesahau? Sema sijasahau wala haijapunguzwa. Ya Rasulullah, tumeswali rakaa mbili. Yeye ana yakini ni ngapi? Nne. Jambo hili inawezekana ni kusudi Allah subhanahu wa ta'ala akamsahaulisha Mtume ili atufunze kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ikitokea tumesahau tunafanyaje. Na Mtume akaonyesha kaifia, akaendelea na swala kisha akasujudu sijida ya kusahau. Sasa majawabu yenu yote yanakaribia katika usahihi, ni kwamba kwa nini kuuliza jambo kama hili ni bidaa? Ni jambo ambalo mwanadamu hawezi kulijua isipokuwa kupitia wahai. Sasa Imam Malik analetewa wahai? Aletewa wahai. Kwa hiyo anamwambia ni uzushi kwa sababu ingelikuwa ni muhimu mtu kufahamu ile namna ya ukaaji wa Allah, Allah angemuelekeza mtume na mtume akatufunza. Kwa kuwa mtume hakutuambia, na masahaba ambao ndio walikuwa wanampeleleza mtume, wanadadisi, wanauliza na sheria zinakuja, ingelikuwa ni muhimu jambo hili, Allah subhanahu wa ta'ala angeleta ilham kwa yoyote katika masahaba akamuuliza mtume ili mtume atuambie kwamba Allah tabaraka wa taala Mola wetu yuko hivi juu ya arshi. Kwa hiyo tunarudi kwenye ile kaida namba 4, kama mnakumbuka huko nyuma tulisoma wakati tunauanza mlango huu wa kutaja sifa za Allah, kuna kanuni tulizitaja. Hizi kanuni ni muhimu sana ukizizingatia. Mlango wa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, sifa za Allah zinaeleweka, maana yake yanajulikana, ama namna yake haijulikani. Nini wajibu wa Muislamu? Wajibu wa Muislamu ni kuziamini na kuzithibitisha kwamba zipo. Sawa sawa, umeelewa, na hasa maana inajulikana. Zote katika sifa za Allah maana yake yanajulikana, isipokuwa namna yake haijulikani. Na kwa nini haijulikani? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakutueleza, lakini akaweka msingi mmoja kwamba usipate tabu kuishughulisha akili yako kwamba yuko yukoje, zikoje, kwa sababu kaifia haijulikani, na pia hata kule kuijua hakuna faida yake. Takupeni mfano. Wakati mwingine masahaba walikuwa wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutafunga na mfano huu. Wakati mwingine masahaba wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo ambayo kuyafahamu kwake hakuna umuhimu sana. Allah subhanahu wa ta'ala anampa majibu Mtume katika kuwaonyesha kwamba nyinyi hamkupaswa kuuliza hivi, mlipaswa muulize hivi.
Kwa sababu hii ndiyo muhimu kuliko hiyo mliouliza. Mfano, katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yasalunaka 'anil ahilla, wanakuuliza ewe Muhammad kuhusu al-ahilla, ni jamu ya hilal. Hilal ni mwezi mwandamo. Kwamba kwa nini wao walichotaka kujua kwa nini mwezi unaonekana wakati unapoandama huku unaonekana ni mdogo, kisha unakuwa unakuwa unakuwa, baadaye unakuwa duara, kwa nini ya Rasulullah? Jawabu lilikujaje? Hawakufahamishwa kwamba unajua mwanzo unakuwa hivi, baadaye unakuwa hivi kwa sababu hii. Hawakuambiwa hivyo. Angalia majibu yalikuja, qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Waambie wanakuuliza kuhusu habari ya mwezi, kwa nini unabadilika badilika maumbile yake? Waambie hivi, mwezi katika kazi zake umekuwepo, Allah ameuumba. Hapo wanaambiwa faida ya mwezi sasa, ili watu wajue nyakati zao za kiibada. Swali linafanana na jawabu? Naam, halifanani, lakini Allah anatuelekeza kwamba nyinyi kama mnataka kujua, ilikuwa ni muhimu mjue faida za mwezi ni nini, sio kwa nini unakuwa mkubwa. Ukiambiwa unakuwa mkubwa kwa sababu hii inakuongezea nini? Hapa tunafundishwa kuuliza maswali yenye faida. Ndio kama tunavyosema siku zote kwenye darasa kama hivi, alafu mtu anauliza, anataka kuuliza, ananyosha mkono tena kwa kung'ang'ania kabisa, unampa nafasi. Alafu anakuambia Sheikh, mimi nina swali, hivi wale ashabul kahfi pale pangoni na yule mbwa wao, yule mbwa yule alikuwa wa rangi gani? Yule alikuwa kwenye pango pale? Na alinyosha mkono muda mrefu sana, anataka kujua hiyo. Kwa hivyo tuambie sasa, ukijua rangi yake inaongeza nini katika imani yako, na kutokujua inapunguza nini katika imani yako? Kwa hiyo ni swali halina faida. Huu ni mfano, tuna mifano mingine mingi. Kwa hiyo tunafundishwa kuuliza maswali, na masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wanauliza maswali ambayo yana utendaji ndani yake ili watende wapate kuchuma thawabu. Sio kuuliza mambo ambayo alilmu bihi afdal, aljahlu bihi aula min alilmi bihi. Wakati mwingine mtu anauliza jambo ambalo kutokulijua ni bora kuliko kulijua. Na Allah tabaraka wa taala ametuadabisha akasema, ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum. Usiulize ulize mambo ambayo wakati mwingine ukijibiwa ukaambiwa yatakuchukiza, kwa sababu unaweza ukang'ang'ania kutaka kujua alafu yakaja majibu ukaona bora usingeuliza. Hizi ni adabu za Qur'an na Allah anatuadabisha. Kwa hiyo hasa kwa sisi ambao tuko kwenye majlisi za kielimu, hatusemi kujihami, lakini ili swali lako kabla hujajiuliza, hebu lipime. Hii itakuwa na faida, sio kwamba tu ijulikane na wewe ulisema na wewe uliuliza. Uliza jambo ambalo litakufidisha na litawafidisha watu majawabu yake yatakapokuwa yamekuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.